Sana Baleke sana, lakini sisi tumekuja na mfumo mwingine. Mfungaji alikuwa sio Baleke, yaani mfungaji aliofunga tofauti na Baleke. Kwa hiyo akawa amemwangalia Baleke tu, Baleke tu, Baleke tu na Chama, lakini mfungaji mwingine. Kwa hiyo wamekalili, wamekuja kwa kukalili, ndio kosa waliolikosa hilo. Kwa hiyo huu mfumo walioingia leo tuliwaambia, yani mvua sisi ndio ya kwetu. Umeona baraka za leo, mvua zimekuja asubuhi kidogo ikaacha, ikanyesha mchana kidogo ikaacha, imekuja katikati ya mchezo magoli yanaingia. Baada ya hapo wakaachia, ikataka kuja kidogo akasema hapana, ngoja tuiache. Wachosema ni kwamba hii ndio Simba, wanajisahau. Yaani walichokuwa wanaona kwamba huyu Simba ni mtu rahisi rahisi, na siku zote tunawaambia Simba ni kitu kingine. Huwezi kuja kirahisi rahisi ukajua utamkuta Simba yuko nani. Hii ndio adhabu, na naamini kabisa, yani vyombo vya habari vyote au wachambuzi wote walijua asilimia kubwa leo Simba anakufa. Kwa hiyo Simba unavyomfikiria Simba anapokuja, mwangalie leo tumepangia goalkeeper namba 3 leo. Kwa hiyo wamemloga Beni, wamemloga Manula, wakajua ndo atakaye kaa moja wapo. Hapa akaja Ali Salum. Unaona sasa Simba alivyokuwa na akili. Kwa hiyo ndio maana siku zote mimi nasema wachezaji wa Simba wote ni bora. Hamna mtu alitegemea kwamba leo Manula hayuko, Beni hayupo, kipa Salumu leo anakuja, Kanuti hayuko, na leo anakaa Salumu anafanya kazi ya ziada, na hakuna yule striker wao unaomsema hajapiga shuti hata moja siku ya leo. Nadhani yani hakuna. Hiyo ndio Simba.
No Kanuti, no problem kwa mimi.
Yani nachosema ni kwamba yani tunachosema kwamba Simba ni bora, tunamaanisha Simba ni bora kweli. Hatumaanishi yani kwamba tunadanganya danganya. Simba ni bora. Na ili uamini Simba ni bora, wachezaji unaowajua wewe wengi wako nje, lakini wanapata matokeo siku ya leo.
Mkongwe Erasto Nyoni kwenye nafasi namba 6 leo kacheza vizuri sana.
Yeah.
Je, unaweza kusema mkongwe kaleta maarifa kwa vijana wacheze vizuri kupata matokeo dhidi ya Young Africans?
Yani Nyoni namfananisha kama kisu cha buchani.
Kinaisha na ukali wake.
Yani kisu cha buchani ukikiona, yani mpaka kinafika mwisho kikali. Ndio Nyoni yani. Yani Nyoni mwanzo mwisho. Sawa. Yani anakuja anafanya vitu vyake vikubwa, anatoka anapumzika anawachia vijana.
Kibu Denis Prosper afunga goli zuri na goli sema goli bora katika mchezo wa leo. Unaizungumzaje performance ya Kibu Denis?
Ndio maana nikasema siku zote tusiwadharau wachezaji wetu, tuwape support wachezaji wetu. Nadhani Kibu leo ni gumzo kwa kila mtu. Wote walikuwa wanambeza Kibu leo, yani wamekaa kimya leo. Hakuna mtu anombeza Kibu. Yule ndo Kibu. Yani ukitaka kujua Kibu, yani yule ndo Kibu. Yani na mnukuu Ahmed Ally anakuambia yule ni mtu hatari. Sema
Nadhani game plan aliyotumia kocha Nabi leo ilimwangusha sehemu gani?
Ujue Nabi yeye yuko Arabuni. Kocha wetu ni Brazil. Na katika watu wanaongoza katika soka nadhani unajua ni wa Brazil. Angalia leo mpira ulivyokuwa unatembea. Yaani unachezwa una nini unafanyaje? Wakafika kipindi hawaji kukaba, wamekaa yani wanachezewa. Half time mpaka tunafika half time wanakaribia nusu saa nzima hawajagusa mpira, wanauchezea Simba. Ile ndio Brazil. Yaani tuna makocha bora, tulishasemaga. Na siku zote naendelea kusema makocha tuliokuwa nao ni bora sana kuliko kitu kingine chochote. Ila walikuwa hawajawasoma vizuri wachezaji wao. Sasa angalia, anatoka mchezaji ambayo namba 3 anakwenda kupewa nafasi na anafanya kazi kama anacheza kila siku. Wewe unafikiria kitu gani? Ni jinsi alivyopikwa na makocha. Kwa hiyo tuna makocha bora, tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna viongozi bora. Hii ndio Simba.
Lakini Bigu, ulitegemea matokeo ya magoli mawili kwenye mchezo wa leo?
Yes. Mimi nilijua atazidi mawili. Yaani nimekuja hapa nilikuwa kuna matokeo zaidi ya mawili. Nadhani nafasi tumezikosa kama unaona. Ndio maana nimekuambia hapo mwanzo wamemmaliza Baleke sana. Baleke ile moja imegonga mwamba imerudi. Ilikuwa kipa tayari kaenda malikiti. Yaani kipa kaenda malikiti, Baleke anapiga huku.